Mzozo wa mipaka baina ya kaunti za Taita Taveta na kaunti ya Kwale unaendelea kutokota baada ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta kuanza kutoa leseni za kufanya biashara na hata kukusanya kodi kutoka kwa wafanyabiashara mjini Mackinnon Road. Serikali ya Gavana Andrew Mwadime imechukua uamuzi huo kufuatia agizo la mahakama ya mazingira na ardhi ya Mombasa kuiteua kaunti hiyo kuwa inastahili kukusanya kodi kabla ya rufaa iliyowasilishwa kusikilizwa na kuamuliwa. Hata hivyo, wafanyabiashara mjini humo ambao wamepewa ilani za kulipa leseni zao wameapa kutofanya malipo kwa kaunti ya Taita Taveta, wakisema kwamba wamekuwa wakipata huduma kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kwale. Wafanyabiashara hao wanalipinga agizo hilo la mahakama wakisema kwamba wataendelea kulipa ushuru ama kodi kwa serikali ya Kwale.
Sunshine. Na mimi nimesema na udogo wangu Mungu amusikia.
Itakuwaje miaka yote mimi nishakaa Taita mbeleni kitambo nikuje Makina, na license Taita ilikuwa ni 4,000. Itakuwaje leo hii Makina tunaambiwa 3,000? Nikauliza swali, ama mnadanganya? Kwa maana hakuna license ya 3,000. Wakati juu tutakuwa tunalipa hiyo. Nikamwambia ni ngumu sana. License kawaida tunalipanga 4,000. Sielewi leo hii mtatuambia 3,000 kwa nini?
Hatutapata nani mradi wowote kutoka Taita. Ule mradi sasa tunaendelea umetoka kaunti ya Kwale wa kujenga madarasa matatu ya 10 million CAF game na iko kaunti ya Kwale.
Na hapa pana polling station mbili, Kafgem na Jafari, ambazo ziko Kwale County kutoka kwa IEBC. Tumechagua Governor Achani hapa, tumechagua senator hapa, tumechagua mbunge Gonzirai hapa. Sasa tutakata ushuru vipi Taita?
We felt there's something fishy from them. Ni kama wanaangalia zaidi lile eneo ambalo wanabiashara wapo, lakini kule vijijini hawana haja napo. Na tuka shed lights tukaambia Makina it's not only the streets.
Kwingineko, huku taifa likiadhimisha siku ya kutoa huduma